Governor. Unajua governor, nimeamini Mungu anakutayarisha ukuwe president. Juu mashida anakutana nazo ni mzito. Kaunti zingine zinapelekewa malaria, wewe unaletewa chikungunya. Huyu hii ni ugonjwa gani hiyo? Hiyo ugonjwa. Mosquito ni ile ile. Ndio hiyo iko Nakuru. Hiyo ndio iko Nairobi. Tunashika huko na malaria, wewe si chikungunya. Hii kiki hicho kikitu. Kwanza ugonjwa yenye inakugonga ni jina. Hata sio hii kitu inakuumiza, ni kitu chikungunya. I think you are being prepared for something greater. Ukiweza kutibu chikungunya, unaweza kutibu nchi hii. Ndio? Chikungunya. Eh?
Laugh Festival Africa, 10th of December at KICC, with Africa's most hilarious septet, Malawi's Daliso Chaponda,
You're from Ghana. What's your name? Tuesday? Sunday. You see what I'm saying?
Loyiso Gola from South Africa,
First world London, what did I see? Fox. This fox was investigating a crime. Like that's how
Salvador from Uganda,
With or without elections, we know who our president will be.
Zimbabwe's Q Dube,
My name is Q Dube. I'm from Zimbabwe. I'm not going back.
Celeste Ntuli from South Africa,
Divorcees with kids, I date you today, tomorrow I'm a parent.
MC Jessy.
Alafu kuwe na kamonya. Nimekuja kuona Jeffy. Jeffy!
Hosted by Churchill, these guys will make you go, oh my lips. Grab your ticket now at mtickets.com. Gentlemen, bring your wallet. Ladies, come looking glam.
Laugh Festival Africa.
Unajua ni pwani tu kuna majina ya ajabu ajabu. Kuna MP mwingine hapa wa Matuga anaitwa Tandaza Sawa. Sikia hiyo jina, Tandaza Sawa. That is the statement. Ukiulizwa hii mahindi unataka ikae aje, unaiambia Tandaza Sawa. Alafu kuna mwingine anaitwa Mashetani. I'm sure hata kama hayuko hapa hako. Hata mniambie nini yako hapa. Mashetani jitokeze. Mashetani yuko. Today I want to teach you from my book on kumigunuo. Kumigunuo ni nini? Ukitoa kichwa sana unashika una exportiwa. Kuna watu wanahitaji kufuata miguna. Kuna mtu unapatana nao uko stage, umeingia stage kwa matatu, umeketi. Mtu anakuja anaingia anakaa kando yako, alafu baada ya sekunde 5 anakuangalia anakuuliza, hii gari inaenda mtu hapa? Kwani wewe ulipanda ilikuwa inaenda wapi? In fact huyo hata usimjibu, mwambie hii ni feri, tunavuka tunaenda Likoni. Vile unaona? Ni kuvuka tunavuka tunaenda Likoni. Mjinga. Unajua pesa ni sabuni ya ngozi. Si ya roho. Sabuni ya ngozi. Njia rahisi sana ya kunyamazisha mrembo ni umpatie kadi yako ya credit, mwambie twende shopping. That is the easiest way. Hata ukiingia nyumbani kukiwa na kelele, kukiwa na nini, mwambie baby, hata nilikuwa nimepitia supermarket, nilikuwa nataka twende uende ufanye shopping. Don't even write a list, kuja changamuka. That is the easiest way kunyamaziwa. Mapanganga zinatulia. But men, sio lazima uende gym if you want to lose weight. Get married to the wrong woman. Hallelujah. Get married to the wrong. Unajua wale wakina mama unaingia kwa nyumba, si umechoka, unaingia ukiketi tu hivi. Anakuanzia kistori. Afadhali wewe unatulia. Imagine Jerry amenunuliwa gari mpya. Mimi nimemwambia tu one word, you are blessed. Na imagine walianza na kikombe moja kwa ndoa yao. Mimi nashindwa watu wengine wanapitiaga shida gani? Hata ukiangalia vile bwana yake anakuwa, bwana yake ni hard worker. Like ako na vision, ako na purpose. Mimi navumilia. Ako there, kuna kitu ulinifurahisha sana. You know, you give life to everything you do. You know, can we do a love song? Just a very simple love song. I want you to see the contrast. Help me to sing. Oh! And darling, my About how people fall in love in mysterious ways. Even for the touch of a hand. We are fall in love in the same mistake, hoping that you'll understand. So honey, now, woo, give me until the light of a thousand stars. Ooh. Women, nataka munisaidie. Ushaiambia bwana yako kitu atafanya, alafu mkaachana, mnakutana jioni, unamuuliza ulifanya, anakwambia nini hiyo? Hakumbuki, hakumbuki. If you want to make your man know kitu unataka afanye, rudia rudia mara mingi, kila saa. Mwanzie asubuhi, nataka upitie tao, utakuja na sukari. Saa 6 muulize, by the way, umekunywa chai yoyote huko kwa job? Unakumbuka jioni utapitia na sukari? Bado hajashika, lakini imeanza kumuingia. Saa 9 muandikie, kabla ukunywe chai ya saa 10, kumbuka kuna sukari ya jioni. Imeanza kuingia. Akienda kutoka kazi mwambie, unaweza pitia mahali supermarket uchukue sukari, na umpigie sasa, sio SMS. Uko wapi? Umetoka? Pitia hapo kwa supermarket. Ingia, Umeona sukari? Chukua sukari. Men must be taught how to. Same as women. Kuna hii kitu mnatufanyiaga na ndio nawaambia ni vizuri tuelewane. Tunatembea na wewe kwa beach, alafu unaangalia mrembo mwingine unaniuliza, wewe huyo dem anakaa poa? Men, that is a trap. Usiwahi jibu hiyo swali. Jifanye hata uoni, afadhali uingie kwa maji. Afadhali uingie kwa maji. Usijibu hiyo swali. Oh. Afadhali ukufe kwa maji kuliko uumie wiki 3. Na makosa ambayo hukumbuki. Ati akadem ni karembo, alafu wewe na ujinga wako. Kwanza hiyo vile amevaa. Woo! Woo! Man,